Mambo yakibadilika, kuna mahali utasimama tu unafungua, alafu kitu kinakumwagilizia kama mvua. Mwambie, yani utafikia mahali uchague uoge umekaa, umesimama au umelala. Mwambie jirani, kuna kuoga umelala. Yani unaoga namna hii, unaoga namna hii, umelala, hauna stress yoyote. Huku unasikiliza mapambio ya Bwana pale, unasikiliza nyimbo za kuabudu pale. Haleluya! Manake bafuni kuna mziki, bafuni kuna TV. Yani unaoga hivi, unaangalia TV, unasoma gazeti, unasoma Biblia. Inawezekana wewe. Nitakupeleka kwenye nyumba nitakayoishi ili nikuonyeshe yale nayo yawaza ya kwamba mimi mpaka bafuni utakuta Biblia, utakuta TV, utakuta bufa humo. Yani unajichagulia choice. Hata kinywaji unakunywa si bafuni. Inawezekana, ni mtazamo ulio nao. Inawezekana. Haleluya. Yaani ukiingia jikoni kwangu, sema jikoni, mpishi kama anapika kuna air condition. Akisikia kiu kidogo anachukua kama ni kajuisi anakunywa. Akisikia tunda anaangalia pale anakula. Yaani no stress. Kwa nini? Bwana amekwisha fanya. Leo mtu atakibeba tikiti, watoto wenyewe wanaanza kumtolea macho kabla hajakatwa. Tunatoka huko. Unatoka huko, kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Anza kubadilisha. Hebu iangalie, kiangalie chumba chako cha kulala. Kiangalie. Kiangalie. Haleluya. Unaingia kitandani na mbele, kitanda kazi yako ni kunibembeleza. Sina stress. Kitanda kinaanza kubembeleza mwenyewe. Nasema bilionea na kubembeleza. Ndio maana ulinunua ili nikubembeleze. Kazi yangu ni kukubembeleza. Naelewa vizuri? Inawezekana wewe. Inafikia mahali unasema leo naoga ndani ama naoga nje. Ukitoka nje kwenye nyumba yako pale unakutana na swimming pool. Unaanza kuoga pale, la watoto pale, la kwako pale. Maana unamuona Bwana rika pasika. Kuna mtu kidogo mtazamo wako umebadilika. Mimi nakwambia leo, hata kama mchawi alioga fikra, leo fikra lazima ikombolewe. Amezaliwa mwanaume anayekomboa fikra na mawazo ya watu. Inawezekana. Mungu akubariki. Haleluya. Mimi nakwambia hivi, utatembea na utafanya mambo ya ajabu. Hujawahi kula bata wewe, kuna bata la Yesu linakuja. Kuna watu naona bata la Yesu hapa. Yaani unatembea na mume wako mpaka majirani wanalinga, wanataka kunywa sumu. Manake unaenda uliyebarikiwa na Bwana, unatembea hauna stress, manake Bwana yuko pamoja na wewe.